Naitwa Pasco Thomas, mkuu wa chuo cha VETA Karagwe. Chuo hiki ni chuo cha wilaya ya Karagwe, ni miongoni mwa vyuo vya wilaya katika nchi yetu ya Tanzania. Kama mnafahamu, serikali ya awamu ya sita iliamua kuwekeza katika vyuo vya ufundi na ikapanua huduma zake katika vyuo vya wilaya. Hapo awali ilikuwa ina vyuo vya mkoa na vyuo ambavyo vilikuwa viko kwenye kanda. Mfano kama sisi Karagwe tuko kanda ya Ziwa, kanda ya Ziwa ambayo inaunganisha mikoa ya Mwanza, Mara, Kagera pamoja na Geita. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anawezesha mamlaka ya mafunzo nchini VETA, ikiwemo chuo cha VETA Karagwe. Chuo cha VETA Karagwe sasa hivi kina uwezo wa kupokea vijana 250 wa kozi ndefu, lakini hata hivyo kinazo kozi fupi fupi ambazo zinaendeshwa zaidi ya vijana 450 ambao tunaweza tukawapokea kwa mwaka. Kwa hiyo uwezo wake mpaka hivi sasa ukiweka wale wa kozi fupi na kozi ndefu, ina maana ni vijana karibia 700. Vijana 700 wanaweza kupokelewa. Mpaka sasa hivi tunao vijana 250 kwa muda huu ambao wanasubiri kufanya mitihani yao ya taifa, kwa maana mwaka wa kwanza na mwaka wa pili. Lakini tushukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amewezesha vijana wasiokuwa na ujuzi kuweza kuwafadhili kwa 100%. Tunao vijana 109 ambao wamefadhiliwa kusoma kwa kozi ya miezi 6, na sasa hivi wanaelekea hatua ya kumaliza miezi 6 ili waweze kujitegemea. Vijana wale tumekuwa tukiwafundisha kwa muda wa masomo ya jioni na hao mpaka sasa hivi wamehitimu. Lakini tuishukuru serikali. Ukiangalia katika mradi huu, serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameweza kutoa shilingi bilioni 4 milioni 651 kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa chuo hiki. Lakini vile vile ameweza kutoa shilingi bilioni 1.3 kwa ajili ya kununua vifaa na mitambo katika karakana. Kwa hiyo sasa hivi ukipita kwenye karakana zetu zimekamilika kwa kiwango kikubwa.
Naitwa David Adam Sieya, nasoma kozi ya muda mfupi PMO iliyodhaminiwa na Ofisi ya Waziri Mkuu. Mafunzo yetu tumeanza tarehe 6 mwezi wa 6 ambayo yalikuwa yanaishia tarehe 6 ya mwezi wa 12. Kozi yetu ilikuwa inalenga mafunzo ya ufundi stadi, kozi mbalimbali. Kuna kozi ya umeme, kuna kozi ya ufundi wa magari, ufundi seremala, ufundi uashi, electronics na ufundi ujenzi wa nyumba. Kwanza tunapenda kutoa shukrani za dhati kama Watanzania kwa Ofisi ya Waziri Mkuu kuweza kudhamini haya mafunzo, kwa sababu pengine wengine tulikuwa hatuna uwezo wa kuweza kujikimu ama kuweza kuafford kulipa hizi gharama za haya.